Hii hapa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo tuko na mshindi wa Ballon d'Or kwa mara ya 8, namzungumzia mshambuliaji raia wa Argentina Lionel Messi. Leo ndipo tupo naye kucheki mambo mawili matatu ambayo si ya kuchukulia poa. Kwanza kabisa inabidi ufahamu, ukimwona Messi akiwa anafunga alafu ananyoosha vidole viwili angani vile, maana yake ni kwamba Lionel Messi anamkumbuka bibi yake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Celia. Celia ni bibi yake na Lionel Messi, na ndiye mtu ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumtia moyo na kumwambia kwamba atakuja kuwa mchezaji mkubwa duniani. Cha kusikitisha ni kwamba bibi huyu aliaga dunia mwaka wa 1998. Hakuwahi kumwona Messi akiwa anacheza katika kiwango cha juu. Hivyo Messi akifunga goli hunyoosha vidole viwili juu akiamini ya kwamba bibi yake anamuona kutokea mbinguni. Ulishawahi kujiuliza mchezaji ambaye Lionel Messi anamkubali ni nani? Wakati Messi anacheza na kutamani kuwa mchezaji mkubwa, ni mchezaji gani zaidi ambaye alikuwa anamtazama? Usiumize kichwa sana. Jibu la swali hili ni Pablo Aimar. Pablo Aimar ndiye mchezaji ambaye ni legend kwa Lionel Messi. Ndiye mchezaji ambaye Messi anampenda na kumhusudu kweli kweli. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Valencia na Real Zaragoza, Pablo Aimar, na waliwahi kukutana katika usiku mmoja maalum wa mwaka 2004 wakati Pablo Aimar alipokuwa akichezea La Liga na Messi pia alipokuwa akichezea ligi ya La Liga, na mara baada ya mechi walibadilishana jezi. Lakini pia mwaka 2022 Pablo Aimar alikuwa msaidizi wa kocha Lionel Scaloni katika zile fainali za kombe la dunia ambapo Argentina walifanya uzuri kweli kweli. Kingine ambacho natakiwa kifahamu kwa mashabiki wa Arsenal ni kwamba Lionel Messi alikataa kujiunga na Arsenal. Meneja wa zamani wa Arsenal mzee Arsene Wenger anasema ya kwamba alikaribia kumsajili Messi kwa sababu mawakala wake ama mascout wale walimwambia kuna kijana kutoka La Masia Barcelona anafanya vizuri, ila Messi yeye mwenyewe hakuvutiwa na ofa ya kwenda Arsenali. Kingine ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mkataba wa kwanza wa Messi uliandikwa kwenye kitambaa fulani hivi na haukuwa katika maandalizi yoyote. Mwaka 2000 wakati skauti maarufu FC Barcelona Carlos Rexach akisafiri kwa ndege hadi Rosario, Argentina, alimuona Lionel Messi akiwa na miaka 12 akicheza soka. Anasema alipendezwa naye sana kwa sababu ya uwezo wake kupiga chenga, hivyo akaamua kumsajili na hakukuwa na maandalizi yoyote zaidi ya kutafuta kipande cha kitambaa chenye mwendano na karatasi, alafu akatengeneza mkataba huu hapo kama ambavyo unauona. Kingine ambacho si cha kuchukulia poa ni kwamba unaambiwa wakati anazaliwa Lionel Messi, wazazi wake walikuwa wanataka aitwe jina la Luis, yani awe Luis Messi, lakini baadaye wakabadilisha mara baada ya kuamua kumpa jina la Lionel kutokana na msanii maarufu wa Amerika ambaye alikuwa anaitwa Lionel Richie. Kwa hiyo jina la Lionel Messi amepewa kutokana na huyo msanii ambaye anaitwa Lionel Richie, lakini mwanzo wazazi wake walikuwa wanataka kumuita Luis. Messi ana asili ya Italia. Fahamu kabisa mizizi ya familia ya Messi ni Italia kwa sababu babu yake ambaye anaitwa Angelo Messi alihamia Argentina mwaka 1883 kutoka Italia. Alitoka katika mji ambao unaitwa Recanati, ni mji wa mkoa wa Macerata mashariki mwa taifa la Italia. Hiyo ni hashtag usichukulie poa, na leo ilikuwa ni zamu ya Lionel Messi, mshindi wa Ballon d'Or mara 8.